Majina naitwa ndugu Juma Nambaila, ndio katibu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Songea Vijijini. Songea Vijijini ina halmashauri mbili, lakini pia ina majimbo mawili ya uchaguzi. Tunayo halmashauri ya wilaya Madaba, lakini pia tunayo halmashauri ya Songea ambayo wengi wanapenda kuita Peramiho. Wanachama na wana CCM wa katika matawi katika kata walikuwa wametumia haki yao ya kikatiba hasa katika kuingia kwenye vinyang'anyiro ya kuwania nafasi mbalimbali, nafasi za ujumbe wa halmashauri za vijiji, nafasi za mwenyekiti wa kitongoji, lakini pia nafasi ya mwenyekiti wa kijiji. Chama cha Mapinduzi kupitia wanachama wake tulipoingia kwenye mchakato wa ndani tulipata wagombea wa kutosha na wote walipigiwa kura za maoni, na sasa hivi chama chetu kishafanya uteuzi. Kwa hiyo tayari katika vijiji vyote sasa hivi tuna wajumbe wa serikali za vijiji na vitongoji hao ambao tumezungumzia, ambao sasa wameshaingia katika ushindani sasa, na wao wakiwakilisha chama chetu kushindana na vyama vingine ambavyo na wao baadhi ya maeneo wamejitahidi angalau kusimamisha wagombea, lakini si kwa idadi ile ambayo inatakiwa. Kwa hiyo mchakato ulienda vizuri sana. Sisi chama tumeshajipanga kwa maana sasa ya kuanza rasmi ile mikutano yetu ya hadhara ya kwenda kuwanadi wagombea wetu na kwenda kuwaombea kura kwa wananchi. Kwa rai yangu kwa wananchi hawa ambao wajitokeza kwa wingi katika kujiandikisha madaftari haya makazi, tunaendelea kuwaomba itapofika siku ya tarehe 27 kama ambavyo tulikuwa tumehamasika kujiandikisha, basi tunatamani hiyo siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 11 wajitokeze kwa wingi ili waje sasa kuwachagua, na si kuwachagua tu, kwenda kumchagua mgombea aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi ili aweze sasa kuwatumikia wananchi katika nafasi za vitongoji, lakini pia nafasi za wenyekiti wa vijiji.
Kwa majina anaitwa Ismail Saidi Mkopi, mwenyekiti wa jimbo la Peramiho ACT Wazalendo kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Kwenye huu mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye eneo letu, hasa kwenye eneo hili la Peramiho ambapo ni makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo, tumepata ushirikiano wa kutosha kwenye kuchukua fomu na kurudisha fomu, na baada ya hapo kuona watu ambao wameteuliwa kwenye kugombea kwenye nafasi za serikali ya kijiji, serikali za mitaa. Lakini mpaka mchakato umefikia mahali umeisha, kuna maeneo ambayo sisi tayari tumeshasimamisha wagombea na majina yao tayari yameshabandikwa kwenye mabango ya matangazo. Kwa mfano Peramiho A, wagombea wetu wote waliogombea hapa na wajumbe wale majina yamebandikwa. Kuna kijiji hapo cha Nguvu Moja, mgombea wetu jina limebandikwa na wale wajumbe wa majina yamebandikwa. Kuna kijiji cha Peramiho B, mgombea wetu wa mwenyekiti ya kijiji jina limebandikwa na wajumbe wamebandikwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ushirikiano ulikuwepo, tunashukuru. Hasa mimi kama mwenyekiti wa jimbo kwa hapa Peramiho ninao ushirikiano mzuri na mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata hapa wa kijiji. Hata jana amekuwa akinitaarifu kuhusu ratiba ya mikutano yangu ya kampeni. Kwa hiyo ushirikiano upo kwa kiasi fulani ulikuwepo, ingawa dosari zilikuwepo ndogo ndogo za kibinadamu. Kwa kweli tumepata ushirikiano mkubwa. Na tunachoiomba serikali, tunaomba kwamba haki itendeke kwenye upigaji wa kura. Na huu uchaguzi ni haki yetu ya kimsingi kidemokrasia, kwa sababu nchi yetu ni nchi ya vyama vingi vya kisiasa. Na tunaenda saizi kwenye kampeni, kwenye mikutano ya kampeni, shamla shamla ni kubwa sana. Sisi watu wa ACT anyway actually tumekomaa kisiasa, hatuna mashaka juu ya hilo, na tuna uhakika wa kuingia vizuri kwenye uchaguzi na tuna uhakika wa kushinda uchaguzi. Wito wangu mimi kwa wananchi ni kwamba Wapige kura, wale waliojiandikisha wapige kura, wafanye uchaguzi wa kweli, wachague mtu, na waangalie chama gani kina watu waadilifu, wasiishi kwa mazoea, kwa sababu hii nchi ni ya kwetu sote, tunataka nchi yetu isonge mbele. Sasa watu wamekuwa wanaishi kwa mazoea. Mi naomba wachague mtu, mi naomba wachague chama safi.
Wito nilionao kwanza kwa viongozi wa chama, tunaomba washikamane na sisi kwa kipindi hiki chote tunachokaribia kuanza kupiga kura, maana uchaguzi ni kuanzia tarehe 20, kampeni tarehe 20 mpaka tarehe 26. Tarehe 27 ni uchaguzi wenyewe. Pili, nawapa ombi jingine kwamba wananchi, viongozi mbalimbali wa sekta mbalimbali, kumchagua mtu anayetenda kazi, sio mtu bora mtu. Inatakiwa umchague mtu ambaye unajua ataleta maendeleo. Kwa hiyo kwenda kupiga kura, nenda kapige kura, kura ni siri yako, lakini kamchague mtu ambaye unajua ataleta maendeleo ya Peramiho.